Hii imefanya Wakristo wengi kutokujali neno, na ndo shida ya Wakristo wengi makanisani, lakini hawabadiliki. Kwa nini? Kwa sababu kinachombadili mwanadamu ni neno. Sasa kama hupendi neno, utabadilishwa na nini? Si unaona sasa? Kwa hiyo unaendelea kuwa Mkristo lakini bado mzinzi, unaendelea kuwa Mkristo lakini bado unaiba cha kumi, unaendelea kuwa Mkristo lakini unamkosea mme wako adabu. Kwa nini? Kwa sababu huna upatie neno na nafasi yake. Unashika neno kama mziki wa Rose Muhando. Amen.
Amen.
Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa na kwaya? Nasema kwaya sio vibaya, si ni hivyo jamani? Sote tuko na makwaya makanisani, ila ninachotaka kuonyesha ni kwamba lazima tulipe neno na nafasi yake. Amen.
Amen.
Na ikifika kulisikiliza neno, lisikilize kwa makini sana, yaani isiwepo kitu kingine chochote ambacho kitachukua na nafasi ya neno, sababu neno ndo chakula chetu. Amen.
Amen.
Na ndo maana kila siku lazima tusomewe nini? Neno. Kila siku tukienda kanisani, kanisani wanatusomea nini? Neno. Popote ambapo tutaenda ni nini? Neno. Hata hivi tumekutanana hapa, lazima tukutane kwenye misingi ya nini? Ya neno. Na hata ambao nitayaongea hapa, lazima niyaongee kwenye misingi ya nini? Na ukitaka kwenda mbinguni, lazima utembee kwenye misingi ya nini? Kwa hiyo utakuta kila hatua ya mtu ambaye ni Mkristo lazima iwe sawasawa na nini? Na neno. Kwa hiyo cha kwanza ni nini? Ni neno.